Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Habari za wakati huu, ikiwa leo ni siku ya 21 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Nami naitwa Innocent Mashauri. Tunaanza na viongozi wa Umoja wa Ulaya wamemaliza mkutano wao wa kilele uliochukua siku 4 za majadiliano makali na kushangilia kile wanachokifurahia kuwa ni mpango wa kihistoria wa uokozi kwa ajili ya uchumi wa mataifa yao, uchumi ulioharibiwa na janga la virusi vya korona. Makubaliano ya euro bilioni 750 yalifikiwa baada ya majadiliano makali ambayo yalishuhudia wajumbe wa Ufaransa wakitoka nje na pia kura ya turufu kupigwa na Hungary. Upinzani mkali kutoka Uholanzi na Austria kwa mpango huo ambao ulionekana kuwa ni wenye ukarimu mno. Mkuu wa Baraza la Ulaya Charles Michel, ambaye kazi yake ilikuwa ni kuongoza majadiliano hayo yaliyochukua zaidi ya masaa 90, amesema yalikuwa majadiliano magumu katika nyakati za matatizo makubwa kwa Ulaya. Mpango huo ulifanikishwa na uungwaji mkono muhimu kutoka Ujerumani na Ufaransa na unajumuisha ukopaji mkubwa wa pamoja kwa mataifa 27 ya umoja huo, kitu ambacho kilikuwa kikipingwa na Ujerumani na kile kinachoitwa mataifa ya kaskazini kwa miaka kadhaa. Maelezo zaidi juu ya mpango huo yatatolewa na Ufaransa hapo Agosti 24. Rais aliyeondolewa madarakani nchini Sudan, Omar al-Bashir, pamoja na baadhi ya washirika wake wa zamani amefikishwa mahakamani leo mjini Khartoum akikabiliwa na mashitaka ya kuongoza mapinduzi ya kijeshi yaliyomuingiza madarakani miaka 31 iliyopita. Mahakama nchini Sudan tayari imemhukumu al-Bashir kifungo cha miaka 2 mwezi Disemba kwa mashtaka ya rushwa. Pia anakabiliwa na kesi ya uchunguzi kuhusiana na mauaji ya waandamanaji. Televisheni ya taifa iliripoti uchunguzi wa kesi hiyo katika mahakama mjini Khartoum baada ya kumuonyesha al-Bashir ambaye amefungwa tangu alipoondolewa madarakani Aprili mwaka jana kufuatia maandamano makubwa dhidi ya utawala wake wa miaka 30. Al-Bashir amefikishwa mahakamani katika mji mkuu Khartoum leo na anakabiliwa na mashtaka ya kwenda kinyume na katiba, kukiuka sheria ya majeshi pamoja na uasi. Al-Moez Hadra, mmoja kati ya kundi la wawakili ambao wamefungua mashtaka ya uhalifu, aliliambia shirika la habari la Ujerumani DPA. Serikali ya Marekani imeweka vikwazo vya kibiashara dhidi ya makampuni 11 inayosema yanahusika katika uendeaji kinyume haki za binadamu katika jimbo linaloishi Waislamu la kaskazini magharibi mwa China la Xinjiang. Tangazo hilo lilitolewa jana Jumatatu, linaloongeza mbinyo wa Marekani dhidi ya Beijing kuhusiana na jimbo hilo la Xinjiang ambako chama tawala cha kikomunisti kinashutumiwa kuwakamata Waislamu ambao ni wachache nchini humo, kuwafanyisha kazi kwa lazima pamoja na ukiukwaji mwingine wa haki za binadamu. Xinjiang ni miongoni mwa mizozo mbalimbali ikiwa ni pamoja na haki za binadamu, biashara na teknolojia ambayo imesababisha uhusiano kati ya Marekani na China kuporomoka katika kiwango cha chini kabisa katika miongo kadhaa. Mgombea urais wa tiketi ya chama cha Democratic nchini Marekani, Joe Biden, amesema anaiangalia Urusi na mataifa mengine ya kigeni kwamba atachukua hatua kali akiwa rais kupambana na uingiliaji wowote katika uchaguzi wa rais. Taarifa hiyo inakuja masaa kadhaa baada ya viongozi wa chama cha Democratic kutoa onyo jipya kwamba baraza la Congress linaonekana kuwa linalengwa na uingiliaji wa kampeni za mataifa ya kigeni. Biden alisema katika taarifa jana kuwa atachukulia uingiliaji wa mataifa ya kigeni kama hatua ya uhasama ambao kwa kiasi kikubwa unaathiri uhusiano kati ya Marekani na serikali inayoingilia kati. Amemkosoa Rais Donald Trump kwa kutofanya vya kutosha kutokana na tathmini ya idara ya ujasusi za Marekani kuwa Urusi iliingilia kati uchaguzi wa rais mwaka 2016. Karibu wanajeshi 400 kutoka jeshi la Ujerumani wameambukizwa virusi vya korona mpaka sasa, kulingana na ripoti ya vyombo vya habari nchini humo. Shirika la habari Funk Media lilinukuu wizara ya ulinzi na iliripoti kuwa kati ya visa 396 ni visa 7 tu vilivyo hai. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, hadi asilimia 80 ya wanajeshi wa vitengo Tofauti wamekuwa wakifanyia kazi nyumbani, na askari wapya walioripotiwa kwa Aprili mosi wataanza kazi msimu wa kiangazi. Luteka za kimataifa za kijeshi limefuta kwa sehemu kubwa na hatua kali za karantini kuanzishwa kwa wanajeshi waliopelekwa nje. Ujerumani mpaka sasa imerekodi visa zaidi ya 200,000 vya maambukizi ya virusi vya korona na vifo zaidi ya 9,000. Maelfu ya wafanyakazi nchini Marekani wamesitisha kufanya kazi nchini humo jana kwa ajili ya mgomo wa mshikamano wa vuguvugu linalopigania watu weusi pamoja na makundi mengine ya wachache ambayo yanakabiliwa na ubaguzi. Mgomo kwa ajili ya maisha ya mtu mweusi ni muhimu umeshuhudia wafanyakazi kutoka katika viwanda mbalimbali na sehemu za kazi kwa muda wakiacha kufanya kazi, wakitoa wito wa kufikisha mwisho mfumo wa kibaguzi. Vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti kwamba mamia kwa maelfu ya watu katika miji zaidi ya 200 nchini humo walishiriki katika mgomo huo, licha ya kwamba watayarishaji hawakutoa idadi kamili ya walioshiriki. Wamesema wafanyakazi 1500 wameandamana mjini San Francisco na karibu wauguzi 6,000 kutoka katika nyumba 85 tofauti za kuwahudumia wazee mjini New York, New Jersey, na hii ni kwa mujibu wa gazeti la Washington Post. Nimekamilisha na habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi ni Innocent Mashauri.
Subscribe Mwananchi Digital.